Pewa. Ni kipi ambacho mnatarajia kufanyia Wakenya?
Mengi zaidi, Liz. Kwanza acha nikwambie hata hizo siku 60 pengine ni kidogo.
Ambacho ni kipi hamjafanya?
Lakini kwa sababu tumepewa hizo 60 kama siku za kuongeza, tutatekeleza majukumu yetu katika siku hizo 60. Kwanza ukisoma hii ripoti utapata kwamba kuna mambo mengine ambayo ukiangalia hata vile tumeweza kuchunguza na kudadisi, kuna changamoto ambazo watekelezaji wanazidi kuyapitia. Kwa mfano, acha nikwambie Liz, sasa hivi tuko na Infrastructure Fund ambayo imepigwa sahihi na rais juzi kuweza kusaidia ujenzi wa barabara katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hiyo ni kazi ambayo itazidi kuendelea, hata sio kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2027 peke yake, itaendelea hadi watu miaka na mikaka itakuja.
Na hilo linawiana vipi kwa majukumu ambayo?
Ndio nakwambia sisi majukumu yetu ni kutekeleza. Ukiangalia, acha nikwambie, moja ya baadhi ya ajenda ni kupunguza uharibifu wa fedha za umma. Pili, kuhakikisha kwamba tunaangalia lile deni la kitaifa. Je, tunaweza punguza vipi deni la kitaifa? Ukiangalia hiyo National Infrastructure Fund inasaidia kupunguza kutotegemea fedha ambazo ni mkopo kutoka nje, ili kwamba fedha zetu za kujenga miundombinu ziweze kutoka hapa ndani. Iwapo tungezidi ama tutazidi kutegemea ujenzi wa miundombinu hapa nchini kutoka kwa wafadhili wa nje ama mikopo, deni la kitaifa litazidi kwenda juu. Na Wakenya walisema kwamba wanataka deni la kitaifa liweze kuenda chini. Kwa hivyo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kutia sahihi ile sheria ya National Infrastructure Fund inasaidia pia kupunguza kutegemea mikopo, hivyo basi kupunguza deni la nchi.
Sababu.